Nilikuwa na sherehe ya mjukuu wangu. Tunafanya sherehe hapa nyumbani ya ubarikio. Tukaendelea na sherehe zetu. Ilipofika saa 9, saa 10 ndio watoto wametoka kanisani, ikawa wachungaji wamekuja, wamebariki, wamemaliza, tukaendelea kula. Sasa huku ndani kukawa kumejaa vijana, wakakaa hapo barabarani. Kukaa hapo barabarani, chakula zinasambazwa watu wale, wakapita vijana wawili na pikipiki, wamebeba mirungi, wakapita kwa kasi sana, na vijana wako hapo nje wanakula. Walivyopita wakamkosakosa mjukuu wangu mdogo. Sasa kijana akamwambia, nyie hivi amuoni watu hapa? Kwa nini mnapita kwa kazi hivyo? Simpite taratibu. Wakaanza kuwarushia matusi ya nguoni. Basi vijana wakashikwa na hasira, wakaambia, kwa nini mnafanya hivyo? Wakawafuata, wakaambia, acheni upumbavu bwana. Wakawafuata mpaka hapo juu hapo, mirungi yao ikadondoka. Kudondoka ile mirungi kwa walikuwa wanapeleka hapo juu kwa mwenye mali. Akaambia hawa vijana wangu, hey, mnafikiria nimebeba nyanya? Tumebeba pesa. Kwa hiyo hamwezi mkatuambia kitu. Yule mwenye wakachukua ile mirungi yao wakarusha kwa ndani. Kurusha kwa ndani, wa ndani wakapokea mirungi. Wale hao vijana wangu wamemfuata, ndio wakapiga magoti wakaambia, ndugu zetu, tunaomba utusamee, tumefanya makosa kweli kupita pale kwa kazi, lakini tunaomba msamaha yaishe ndugu zangu. Basi vijana wangu wakarudi. Huyo mmoja akatamka akamwambia, lakini tumesha kusoma sura, tutakurudia. Wakafikiria ni utani, maanake wameshaomba msamaha. Wakafikiria ni utani, wakarudi kwenye sherehe yao. Sasa kurudi kwenye sherehe yao, wanaendelea kula hapo, likatokea jeshi kwa njia ya chini, pikipiki 9 imepakia watu wawili, watu watatu, watu wawili, watu watatu na mapanga. Kufika akaanza kuuliza ni wapi, ni wapi, ni wapi, ni wapi. Mmoja hapo akasema si hapo juu, si waoni, si kule juu. Wakaja direct wakauliza yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi? Hawakumuona. Wakatoka hapo nje, vijana wamejaa na watoto. Wakaangalia mmoja akamwambia ni huyo hapo. Ndio wakaanza kushikana pale, kupigana pale, ndio wakaanza kuchomoa mapanga. Sasa vijana waliokuwa kwenye sherehe kuona yale mapanga nao wakashtuka, wakaanza sasa kushikana. Acheni, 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 ni ngumi, ni ngumi, ni vichwa, ni vichwa. Basi huyo mmoja ndio akamfizia huyu kijana wangu, akamkata na panga, alitaka mtoe shingo, ikawa bahati nzuri akapandisha mkono, akamkata kwenye mkono.
Kwa majina naitwa Wilson Gabriel Oiso. Siku ya jana tulikuwa hapa kwenye sherehe ya ubarikio wa mtoto wangu. Wakati tuko hapa tunaendelea na sherehe, kuna pikipiki ilipita imebeba mirungi na vijana wawili. Mimi nikawaambia msipite kwa kasi. Kamkosa kosa mtoto mmoja. Wakati walipomkosa yule mtoto wakapitiliza hadi kule mbele, baadaye wakatoa matusi ambayo sio mazuri. Mimi nikaona nimewakimbilie. Nilipowakimbilia pale juu nikamrukia huyo kijana. Basi hapo hapo ndo alikuwa anashusha mzigo. Baadaye akaona kama kampani imekuwa kubwa kwangu, wakaomba msamaha. Walivyoomba msamaha tukawasamehe, wakaondoka. Lakini baadaye wakasema tumemshika sura wa kwetu. Walivyoondoka kaka, si tukarudi kuendelea na sherehe yetu. Baada ya muda kidogo zikaja pikipiki kama 4 hivi. 9. Sasa zilivyokuja hizo mbio mbio, huyu jamaa hapa akawaona yeye akakimbilia ndani. Sasa mimi sikukimbilia. Walivyokimbilia ndani wakajua ndo yeye. Kwa hiyo wakati wanaingia kwenye ile gate walikuwa wanajua yeye ndo mtu. Mimi nilikuwa kwa hapo nje, lakini nilivyoona wanasukuma gate kuingia ndani na mimi sherehe ni ya kwangu, nikajitolea mwanga pale, nikaona wakiingia huko ndani Wataharibu zaidi. Kwa hiyo katika kupambana na mmoja huyo ambaye alikuwa nyuma sijamuona, ndo nikasikia amenikata sikio, lakini kugeuka tena kwa hivi kaniliza la mkono. Sasa kuna mzee jirani yetu hapo ana bunduki akapiga risasi moja juu. Alipopiga wale vijana wakatawanyika. Katika kutawanyika waliofanikiwa kukimbia niliona pikipiki mbili, na mimi nikazikimbilia nikawa naendelea kuwarusha mawe. Sasa narudi hivi, kuna vijana kama watatu wakaingia kwenye geti la mama hii nyumba ya jirani hapo. Walipoingia nyumba ya jirani tukawafuata, huyo mama akawa ananizuia anasema, jamani, msije mkawaulia huku, msije mkawaulia huku. Nikamwambia mama, mimi nimeshajeruhiwa, lazima niingie. Mama akaniachia nikaingia, nikakuta wanapanda ukuta. Wakati wanapanda ukuta huo, wawili walivyoniona namfuata wakakimbia, nikamdaka yule aliyoko juu, nikamshusha. Wakati watu wanaendelea kumpambana naye, nikatoka nje haraka ili kuangalia wale wawili. Sasa siwajui, nilivyotoka nje nikakuta wameshajichanganya na watu, mimi siwajui. Kwa hiyo yule tuliofanikiwa kumshika ni yule yule mmoja yule, na pikipiki zilikuwa pale nje mbili. Ndo hapo wakapata wakampiga piga wakampiga piga, lakini mimi nikaambiwa, we mkono wako unavuja damu sana, natakiwa uwahi hospitali. Wakanipakia kwenye gari wakanipeleka hospitali.